Mlango unaofuatia, mlango wa 45, anasema babu sibabu almuslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Mlango ambao unaeleza kuwa kumtusi Muislamu ni ufuska, yani ni uovu mkubwa sana. Wa qitaluhu kufrun, na kupigana na yeye ni ukafiri. Ingawa ukafiri huu ni ukafiri ambao hamtoe mtu katika milla. An Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu yake anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Kumtukana Muislamu ni madhambi na ni uovu mkubwa sana, ni fuska. Wa qitaluhu kufrun, na kupigana na Muislamu ni ukafiri. Kwa hivyo hadithi hii ni hadithi ambayo ujumbe wake uko wazi kabisa. Kwanza ni kuwa ni makosa Muislamu kutukanana na Muislamu mwenzake, ni kitendo kibaya zaidi. Lakini pia ni makosa makubwa zaidi kwa Muislamu kupigana na Muislamu mwenzake. Sasa faida ambayo tunaipata hapa kwanza kabisa ni kuwa Uislamu unatuhimiza kuheshimu Waislamu wenzetu, kiasi cha kuwa usimtaje Muislamu kwa ubaya ukaanza kumtusi na ile hali ni Muislamu mwenzako, ni jambo ambalo halifai. Kwa hivyo inatakiwa Muislamu amheshimu Muislamu mwenzake na amchukulie vizuri kama anavyopenda yeye pia kuchukuliwa. Faida pili, Uislamu unawalingania Waislamu kupendana na kuhurumiana na kutovunjiana heshima baadhi yao kwa baadhi. Kwa hivyo inatakiwa Waislamu wawe ni wenye kupendana. Mambo ya kwanza, ugomvi ukifikia mpaka matusi mpaka vita, ni mambo ambayo ni mabaya zaidi kwa Muislamu. Lakini sasa hadithi hii Mtume pale kusema sibabul muslimi, Maulama anasema kuwa hii ni mafuhumu ambayo mukhalafa wake, ani mafuhumu mukhalafa wake ina maana kuwa kumbe kumtusi Muislamu ndio makosa. Kinyume chake maana yake nini? Kuwa kumbe kumtusi kafiri si makosa. Kumtusi kafiri itakuwa si makosa, kwa sababu ingekuwa eti ni makosa basi Mtume hangekuwa na haja ya kusema muslim. Sababu muslim ni sifa, na sifa min almuqayyidat wa min almukhassisat, yani ni kuonesha kuwa hili linalozungumzwa ni hasa kwa Waislamu. Ama kwa asiyekuwa Muislamu unaweza ukamtusi ikiwa imebidi na ikiwa kuna haki. Na nyinyi mwajua makafiri hata kule kumwambia tu kuwa yeye ni kafiri tayari hilo ni tusi. Lakini hilo halitufanyi sisi tuache kuambia wao ni makafiri. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa ni sifa yao na ni sifa ambayo wakitaka tusiwaambie hivyo basi waiache kwa kusilimu. Lakini maadamu hao bado si Waislamu, kinyume cha Uislamu ni ukafiri. Kinyume cha Uislamu ni ukafiri. Naam. Hivyo ndio vile Maulama anasema kuwa mafuhumu alhadithi jawazu sabbil kuffari au alkafiri, wa hadha idha kana alkafiru. Lakini hapa ikiwa yule kafiri muhariban, ni kafiri ambaye anapiga Uislamu vita. Amma almuahidu faqad jaa an-nususu bitahrimi adhiyati, ama kafiri ambaye hapigi Uislamu vita na yeye amewekeana mkataba na Uislamu kwa kuishi katika nchi ya Uislamu kwa maelewano ambao wameelewana, huyo dalili zimekuja zinazokataza Waislamu kumuudhi mkafiri kama huyo. Na kwa maana hiyo ikiwa tumekatazwa kumuudhi, asabu min dhalika, matusi ni katika maudhi, kwa itakuwa pia haifai.
Kisha kama tulivyotangulia kusema, tunakumbusha tena ya kuwa hadithi nasema kupigana na Muislamu ni ukafiri. Ukafiri huu ambao unakusudiwa hapa ni ukafiri ambao unaitwa kufrun asghar, ani ukafiri mdogo, ama kufrun duna kufrin, ani ukafiri ambao si ule ukafiri mkubwa, ama kufrun amali, ani ukafiri wa vitendo. Na huu ni ukafiri ambao ina maana kuwa ni madhambi makubwa sana. Dhambi lolote ambalo limeitwa na jina kuwa ni kufrun ama ni shirkun, basi hilo dhambi huwa ni dhambi kubwa sana kuliko madhambi mengine yote ambayo hayakuitwa hivyo, hata kama ni makubwa. Kwa maana hiyo ni makosa makubwa sana Muislamu kupigana na Muislamu mwenzake, ingawa kosa hilo alimfikishi Muislamu katika ukafiri ya kuwa atoke Uislamuni, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anazungumzia Waislamu wanaopigana aliwaita kwa jina la Uislamu, akasema Allah, wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu. Kwa hivyo ma annahum yaqtatiluna walakinna Allah sammahum mu'minin, pamoja na kuwa wanapigana lakini Allah akawaita waumini. Kwa hivyo kumaanisha kuwa kule kupigana kwao hakujafanya Allah awaite kuwa ni makafiri. Lakini sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akusema kuwa ni ukafiri, manake ni dhambi ambalo lamhatarishia Muislamu kumuingiza motoni. Sasa Mtume anasema kuwa idha altaqa almuslimani bisayfayhima falqatilu walmaqtulu fi nnar, wakikutana na wakapambana Waislamu wawili kwa panga zao wakao wanapigana, basi yule aliyeua na yule aliyeuliwa wote motoni. Kwa hivyo sifa ya Muislamu intakiwa akichokozwa na Muislamu mwenzake ni aseme nini? Ya kuwa salama. Mimi bana sitaki vita, mimi nataka amani na salama. Allah anasema hivyo, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Na kisha pia ikiwa hatusikia bado anaanza na anataka kupigana na wewe, nitakiwa umwambie kama alivyosema yule mtoto wa Adam kumwambia ndugu yake ya kuwa la imbasatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadi ya ilayka liaktulaka, kuonesha kuwa nini, mimi sitanyosha mkono wangu ya kuwa nakupiga, ukitaka nipige na mimi sitakupiga. Na hiyo haimaanishi kuwa sasa wewe ni muoga ama wewe haujui kupigana, bali yaonesha kuwa wewe kweli una imani, imani ambayo inakuzuia kabisa kupigana na Muislamu mwenzako. Kwa hivyo hivyo ndio vile nitakiwa. Na hasa hasa kwa maisha ya sasa, unapokuwa na sifa hiyo ya kutopigana na Muislamu mwenzako, utasalimika na mengi sana. Bali hata si Muislamu, mtu yote usiwe na tabia ya kupigana na watu, sababu maisha ya sasa si kama maisha ya zamani. Zamani watu walikuwa wakikosana wanapigana, yule mshindi anaheshimu mwenzake na inaisha hivyo. Unapeana heshima kwa sababu ushajua kuwa huyu si mwezi. Nilikuwa inakuwa hivyo. Maana yake ukisema mwenzako anakuambia twende, mnaenda mahali ambapo hakuna watu, kisha mpigane kabisa mpaka mmoja asalimu amri, kisha mkishamaliza mnatoka mnarudi nyumbani. Sasa ushajua kumbe huyu si mwezi. Kuanzia siku hiyo sasa unafanyaje? Unampa heshima yake. Lakini siku hizi yule ambaye kwanza hajiwezi ndio ana mdomo sana, alafu mbele ya watu. Kisa la maana ni kwa tu mguse hivi iwe nini, seti iwe tena pia anakugusa, iwe kesi tena, kesi kubwa kabisa. Naelewa, umenipiga umenipiga, basi haya sikuachi. Yaanze mambo ya P3, yaanze mambo ya huku na huku, mwisho inakuwa tena nini, ni balaa. Alafu unajua zamani pia watu walikuwa kila vyakula vya asili. Kwa ukisikia kwa watu walikuwa wakipigana, walikuwa na uwezo wa kupigana kiasi cha kuwa unaweza kumpiga mtu ngumi na pia hakupiga na mkatoka hapo hamjaumia sana. Lakini sasa hii watu wanaishi maisha ya kula hivi vyakula vya kisasa ambavyo ni vituko. Ukimpiga tu mtu kidogo unaweza kushtukia ni mtu asha nini, ashakufa. Na si mchezo, ni kweli. Kwa sababu ya kuwa unapata kuwa vyakula ambavyo vinaliwa sahihi vina tofauti kubwa sana na vyakula vya zamani.
Ikiwa ni hivyo, ina maana kuwa pia mwili wa mtu anayekula vyakula vya sasa, mwili huo ni tofauti sana na mwili wa zamani. Sasa unaweza kupata kuwa mtu amejikwaa kidogo, akianguka hivi ashavunjika mfupa. Unashangaa huu mfupa umevunjikaje? Lakini zamani unaweza kupata kuwa tulikuwa tunaona mtu anatoka juu ya mti anaanguka paka chini, na akifika chini anaamka anatembea nenda zake, sababu mifupa kweli zimekauka. Lakini sasa wewe hebu niambie, utoke tu hapa juu ya ghorofa kwanza ukishuka chini, ukifika hapo tayari kwisha. Kama sikuteguka ushaumia kabisa, paka umevunjika. Nenda wapi? Kupigwa x-ray. Nenda wapi? Hata paka unaweza kaenda ICU. Sasa yote ni nini? Ni kwa sababu ya vile tunaishi. Sasa hii inachangia tuepuke kabisa vita. Alafu sasa hii watu wengine magonjwa yamejaa. Unaweza kuona mwenzako hivi, kumbe mwenzako ana ugonjwa na hujui. Watu wana magonjwa ajabu ajabu. Magonjwa mengine huwa yanatafuta sababu tu. Umguse tu mwenzako hivi, unapata mwenzako ashakufa. Kumbe hata ilikuwa si eti wewe ndio umemuua, ni kuwa nini? Ilikuwa tu anakaribia kufa kwa sababu ile magonjwa yake. Lakini sasa utaambiwa nini? Wewe ndio umemuua. Kwa mimi nahusia, usidhubutu kupigana na mtu kabisa kabisa. Sababu huwezi kujua mtu yuko vipi. Mtu labda amfanyie operation, kimpiga ushamuumiza vibaya, kisha mtu labda na ugonjwa ndani kwa ndani haujui, kimgusa hivi ameanguka chini, ndio hivyo ashamaliza. Na kuna wengine hata si ugonjwa wa kumpige, ukimuudhi tu hivi akipanda na pressure anaanguka hapo. Kuna baadhi ya wanadamu wako hivyo, ya kuwa akipanda tu na hasira hivi huwa nini, anaanguka, ana faint. Sasa hebu niambie, memudhu mtu hata hujainua mkono kumpiga tayari ashaanguka. Watu watasemaje? Wewe ndio umemuua kwa ile maneno yako tu yale, na kumbe ndio hivyo. Sasa jambo hili tutahadhari zaidi.